Tulisema sio lazima uwe na masomo, kwa sababu we live in a real world. Tuko na vijana wengi ambao kwa shida moja ama nyingine, bahati mbaya na pengine shida zingine, pengine mtu amefika standard 8 hajaweza kupita hapo, pengine mwingine amefika form 2, form 3, form 4 hakufaulu vile alikuwa amepanga, lakini ni kijana wa taifa letu la Kenya. Lazima tuwe na mpango ya wale waliohitimu, wale walio na certificates, lakini vile vile tuwe na mpango ya wale hawana certificate, wale hawana kazi na wale hawana qualifications zingine. And that's why we are sitting here today. Hii program tumedesign kama serikali ya Kenya. There was an earlier program yenye iliendeshwa kwa njia yenye ilikosa uwazi. Beneficiaries hawakujulikana ni kina nani. Impact haikujulikana ilifika wapi. Mambo ilikuwa inafanyika mahali hakuna accountability. Ndio wakati hii program tulinegotiate, nikatoa maagizo ya kwamba this program must be transparent and must be accountable, na beneficiaries watambuliwe kwa njia ambayo haina mapendeleo, na pesa itakapopatianwa ipatianwe mahali penye uwazi. We must have accountability and the process must be transparent so that every beneficiary has an equal chance like the next person. I am very happy that hakuna mtu hapa amesukumwa na mtu, hakuna mtu hapa amehongana ndio aweze kufika mkutano hii. Na kama kuna mtu hapa amehonga mtu ndio akue kwa hii list, mimi nataka asimame. Kama kuna mtu amehongana, if there is anybody who has bribed any official of government so that they can become a beneficiary here, I want to know. Kwa sababu it was my instruction that it must benefit deserving young people in Kenya.